Leo hii Lima TV iko katika uwanja wa CCM Kirumba na kushuhudia mechi kati ya Copco Veteran dhidi ya Biashara Mara United. Katika mechi hii tukakutana na shabiki wa Dar es Salaam Africans. Kama unavyoona amevaa jezi yake ya Yanga, lakini ana mawili matatu ya kuzungumza kuhusiana na timu yake. Majina yako kwa faida ya Lima TV?
Kwa majina naitwa Karoli Edward Ekondo, natokea Mwanza Nyasaka.
Anaitwa Karoli Edward Ekondo kutokea Nyasaka. Bwana, wewe ni shabiki wa Yanga?
Ndio.
Umeanza kushabikia Yanga lini au mwaka gani kama unakumbuka vizuri?
Mwaka 2021.
Na babako na amekununulia jezi au ulipata wapi jezi ndugu yangu?
Mimi niliwaambia kaka zangu naomba nitumie hela ninunue jezi, wakanitumia nikaenda kununua jezi.
Kakako pia ni shabiki wa Yanga?
Ndio.
Na baba je?
Baba hana timu.
Baba ana timu? Baba yuko pande yote ule. Timu itakayoshinda tunashangilia. Sawa sawa. Bwana, Yanga inashiriki michuano ya kimataifa na hapo kesho itakuwa na mchezo dhidi ya Real Bamako ya kule nchini Mali. Unaonaje mechi hiyo na Yanga ataweza kuibuka na ushindi?
Ndio.
Unafikiri ni vigezo gani au sababu gani ambazo zitaifanya Yanga iweze kuibuka na ushindi hapo kesho?
Yanga wana ma fullback wengi sana wenye uwezo wa kusukuma mpira mbele.
Fullback kama nani? Joyce Lomalisa. Mwingine?
Pro kama Juma Shaban. Bangala.
Kwa hiyo bwana, unavyoona mafullback tu watatosha kumpatia Yanga ushindi au hata washambuliaji wakina Mayele na
Hapana. Na kuna midfielder pale Aucho. Anapeka mipira mbele. Aucho anampa Aucho. Sasa pa Aucho anamwekea Musonda, Kennedy Musonda. Kennedy Musonda na yeye anajaza ndani.
Kwa hiyo Msonda akijaza ndani wanashinda.
Kajaza ndani na Mayele anamalizia.
Mayele anamalizia.
Kwa tuna washambuliaji wengi wazuri wenye kujituma kufunga na mabeki kujituma kufunga.
Bwana, wewe unavyoona Yanga atafuzu kuelekea hatua inayofuata ya nane bora.
Ndio, kwa sababu wana wachezaji wazuri sana.
Na kombe mwaka huu unavyoona Yanga atachukua tena kombe kutetea taji lake?
Ndio.
Unavyoona anaweza akachukua wakati mnyama pia anafukuzia.
Mnyama sasa hivi sasa kwa utopolo.
Mnyama amekuwa?
Utopolo.
Nani amekuwa utopolo?
Mnyama sasa kwa utopolo.
Mnyama nani sasa? Simba ndio amekuwa utopolo.
Mnyama Simba. Utopolo ile siku alipigwa 3 bila aibu, 3. 3. Wakati wangepigwa hata moja, moja moja, angetoka hata moja moja, lakini alipigwa 3 za aibu.
Kwa hiyo ni sababu kabisa kwamba Simba sasa hivi hatakuwa na chochote cha kuweza kushinda kwenye michuano ya kimataifa.
Na hii mechi sasa ndio ana performance nzuri. Umesikia? Ana performance nzuri ya kushinda hili kombe. Na sisi tunafukuza hili kombe. Sisi hatuna habari na Simba. Simba sasa hivi ni utopolo.
Bwana,